Shetani anakupoteza taratibu. Maana ukianza kuwaza hivyo haraka haraka utaanza kutafuta plan B, na kwa bahati mbaya sana wengi wanakuja kuchukuliwa na upepo wa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wanataka wasolve tatizo. Wanataka wasolve tatizo. Na kumbe unaenda kujizidishia majini, unaenda kujizidishia laana, unaenda kujizidishia mikosi, unaenda kujizidishia shida. Unanielewa vizuri? Unapoanza kutafuta plan B, Mungu yuko pale pale ulipomwacha. Mungu yuko pale pale ulipomwacha. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, ninazo kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wake hapa madhabahuni, na ametupa neema kiukweli ya mimi kuendelea kukutana na wewe kwa njia hii. Lakini tunachokifanya ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tunatengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Nimepata neema ya kushiriki mfungo wa siku 21 na uhakika na wewe umepata hiyo neema. Kwa hiyo kwa pamoja tunaendelea kushiriki jambo la kimungu, na tukifanya hivyo tunamruhusu Mungu ashiriki mambo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Iko mistari michache nataka nikusaidie leo tukiwa kwenye ratiba yetu ya siku ya sita. Tulianza tangu siku ya kwanza, tuko siku ya sita sasa. Nafahamu haikuwa rahisi, lakini si tumepata neema. Unaona, tunaendelea vizuri. Na neno la Mungu linasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo tunapoelekea ni pazuri kuliko tulipotoka. Tunapoelekea pana neema kuliko tulipotoka. Kwa hiyo tusikate tamaa, usiishie njiani. Unanielewa vizuri? Nimesimama hapa nikutie moyo. Usiishie njiani. Changamoto zinaweza zikaibuka zikawa nyingi, usiishie njiani. Vita inaweza ikawa kubwa sana, usiishie njiani. Najua shetani hapendi unachokifanya, lakini usiishie njiani. Najua adui anakwazwa sana, unaharibu mipango mbalimbali ya adui unaposhiriki mfungo. Na vita zimekuwa zikiinuka mchana, zinainuka usiku, zinainuka ofisini, zinainuka kwenye familia, kwenye ndoa, zinainuka kwa watoto, lakini usiishie njiani. Vita za changamoto za magonjwa, usiishie njiani, mtu wa Mungu. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Usiishie njiani. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa jambo ni mzuri kuliko mwanzo wake. Biblia inatuambia hivyo. Nataka nikushirikishe baadhi ya mistari ambayo itakupa kuona na kufahamu kwa nini unakutana na hiyo changamoto na namna gani unatakiwa upambane nayo, hasa kwenye nyakati kama hizi. Mistari kama mitatu itakusaidia. Na kitu ambacho nataka ujifunze zaidi ni kujifunza kupambana na shetani kwenye maisha yako. Jifunze kupambana na shetani ama adui kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu adui anapokuja kwako, anakuja kukutengenezea mitego usiendelee mbele. Kwa sababu kesho yako si ni bora? Unanielewa vizuri? Kesho yako ni bora. Kwa hiyo adui anachokifanya ni kuhakikisha wewe unabaki hapa hapa. Hata ukienda kesho, yani ukafika kwenye kesho yako, lakini utafika ukiwa na akili za kukata tamaa, utafika ukiwa haumwamini Mungu, ufike ukiwa umevunjika moyo, ufike ukiwa hauna tumaini, ufike ukiwa hauna amani. Yani anachokitaka shetani ni kutokukuvusha wewe leo kwenda kwenye kesho yako. Kwa hiyo akishindwa kukuzuia usiende kwenye kesho yako ukaenda kwenye kesho yake, maana yake ni kwamba basi atahakikisha anakujaza fahamu zingine, anakujaza fahamu zingine. Sijui nikusomee wapi ili neno utanielewa. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, lakini kuna mstari mmoja hapa naomba nikusomee vile ambavyo tunapaswa kupambana na shetani. Biblia inasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Sasa hapo utakuwa umenielewa. Unaona? Kwa shetani anaposhindwa kukuzuia wewe kwenda kwenye kesho yako, basi atapambana kuweka elimu fulani na maarifa fulani kwenye fahamu zako ambazo hazitakusaidia ukienda kwenye kesho yako. Na ndio maana watu wengi sana tumejikuta tunaingia kwenye kesho zetu, lakini maarifa kuhusiana na kesho zetu, maarifa ya kimungu hatuna, ufahamu wa kimungu hatuna, tumaini hatuna, imani tumeshaiacha jana, tumepoteza kabisa mwelekeo, lakini tumeingia kwenye majira mapya. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu apewe sifa. Umeingia ni sawa kwenye ndoa, kitu ambacho ulikuwa unakitamani kabisa, unamuomba Mungu siku zote, lakini shetani amepambana sana usiingie kwenye hiyo ndoa, lakini akashindwa kukuzuia wewe kuingia kwenye ndoa. Umejikuta unaingia kwenye ndoa, lakini umeingia kwenye ndoa na tumaini limekata. Umeingia kwenye ndoa na hauna tena hamu ya ndoa. Umeingia kwenye ndoa na mapenzi tena hauna. Umeingia kwenye ndoa huyo mtu tena unaanza kumchukia. Umeingia, yani shetani anachokifanya ni kwamba yani anapambana tu usifike kwenye hatima yako. Natamani mtu anielewe. Mbona natoa siri kubwa sana za ufalme? Hakikisha unazichukua hizi.
Bwana Yesu apewe sifa. Hakikisha unazichukua hizi, umeapply vya kutosha. Na hiki ni kitu ambacho watu wengi sana wanakutana nacho. Unapata kazi, shetani amepambana usipate kazi, ameinua vikwazo mbalimbali, ameinua vitu vingi sana ili usipate kazi, unanielewa? Lakini ukashinda na ukaingia kwenye hiyo kazi, ukaingia kwenye hiyo ofisi. Lakini jaribu kucheck baada ya kuingia kwenye hiyo ofisi, ni kama hauna amani na watu wengine, wafanyakazi wenzako, hauna amani na unachokifanya, tumaini halipo, ni kama hauoni kitu gani unakipata, unahisi haupati kile ambacho ulitakiwa ukipate, unanielewa vizuri? Na shetani anaanza kuinua watu ambao watakupinga umo umo ndani. Kwa hiyo unajikuta kuna shida inaendelea, japo ndo kitu ambacho kweli kabisa ulipambana katika maombi kukiomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna maisha ya mtu nazungumza nayo sasa hivi. Kuna maisha ya mtu. Ulidhani ni kama umeipokea baraka, lakini shetani ameingiza laana yake. Ulidhani ni kama umepokea baraka mpya, lakini shetani ameenda na pando lake akaliweka kwenye maisha yako. Unanielewa vizuri? Na ndio maana siku zote na majira yote ninachotaka nikukumbushe na kukusaidia ni kwamba anza na Mungu. Anza na Mungu. Unataka kuomba kazi, unataka kuingia kwenye ofisi fulani, anza na Mungu. Unataka kuanzisha biashara fulani, anza na Mungu. Hii shida imewakuta wafanyabiashara wengi sana, wadogo wadogo na wakubwa wakubwa. Shuhuda zipo na wananielewa kabisa nazungumza, huenda nasema na wewe. Unanielewa kabisa ninachokizungumza. Weka mtaji wa kutosha ukaingia kwenye biashara, lakini kama baada ya kuingia kwenye biashara amani haipo, amani haipo, ni kama unaanza kuona ushindani mkubwa, ni kama unaanza kuona mbona haiwezekani, ni kama hii location sijaiseti vizuri, labda nihamishe duka, labda nihamishe hii biashara, mbona huu mzigo ni kama sijui kama utaenda, mbona, yani unaanza kujikuta unaingia kwenye maswali mengi. Na yote haya ni kwamba shetani anakupoteza taratibu. Shetani anakupoteza taratibu. Maana ukianza kuwaza hivyo haraka haraka utaanza kutafuta plan B, na kwa bahati mbaya sana wengi wanakuja kuchukuliwa na upepo wa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Wanataka wasolve tatizo. Wanataka wasolve tatizo. Na kumbe unaenda kujizidishia majini, unaenda kujizidishia laana, unaenda kujizidishia mikosi, unaenda kujizidishia shida. Unanielewa vizuri? Unapoanza kutafuta plan B, Mungu yuko pale pale ulipomwacha. Mungu yuko pale pale ulipomwacha. Bwana Yesu asifiwe. Ukaamua kwenda zaidi mwenyewe, ukaamua kwenda kushoto mwenyewe, ukaamua kwenda kulia mwenyewe, ukaamua kwenda mbele mwenyewe. Mungu yuko pale pale ulipomwacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikusomee hii mistari na itakusaidia katika ratiba ya mfungo ambayo tuko nayo, lakini pia changamoto na vita ambazo zinaendelea kuinuka kwenye maisha yako, upate neema ya kushinda. Kitabu cha Wakorinto wa pili 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, neno la Mungu linasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Unaelewa? Biblia inasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa nini? Kwa sababu silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu. Silaha, yani hizi ndo sifa za silaha ambazo tunazitumia katika vita zetu. Kwanza, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo, tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Bwana Yesu asifiwe. Vita zetu zinaendelea katika ulimwengu wa roho. Lakini Wakorinto wa pili 2:11, Biblia inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Unanielewa vizuri? Usije ukashindwa na adui. Adui asije akapata nafasi kwenye maisha yako. Adui asije akapata, usimruhusu shetani. Adui asije akapata nafasi kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako. Usitengeneze mazingira. Unajua, okay, nikusaidie kitu kimoja. Kama ambavyo kwenye kitabu cha Ufunuo Yesu anasema nabisha hodi, yeyote atakayenifungulia nitaingia kwake. Si tumeambiwa hivyo? Anabisha hodi. Manake ni kwamba hata shetani huwa anabisha hodi. Ukitengeneza mazingira tu ya shetani kuingia kwenye maisha yako, anaingia. Ukitengeneza mazingira ya Mungu kuingia kwenye maisha yako, anaingia. Kwa hiyo maamuzi tunabaki nayo sisi. Unajua sisi ni mwili, shetani ni roho, Mungu ni roho. Sisi ni mwili. Kwa hiyo wote hawana maamuzi ya kuingia kwenye maisha yetu. Ni siri kubwa sana na kupatia. Hawana maamuzi ya kuingia kwenye maisha yetu mpaka turuhusu. Na ndo maana nikusaidie hiki kitu, ili kumpokea Yesu ni lazima ukiri. Kukiri ni kufungua mlango, kutengeneza way, kutengeneza njia. Anasema ukinikiri, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako mwenyewe ya kwamba ni Bwana alikufa akafufuka na vitu kama hivyo, utaokoka. Maana kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Unanielewa vizuri? Kukiri, kutengeneza mazingira. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii huwezi kusema kwamba shetani ameingilia maisha yako na anayatesa, halafu ukaniambia hakuna mlango uliowahi kufunguliwa kwenye maisha yako. No, tutakuwa tunadanganyana. Kwa sababu hata kama we haujafungua huo mlango, basi kuna watu wako waliwahi kufungua mlango kwa ajili yako. Kuna jina lako limeshawahi kupelekwa mahali fulani. Sasa naona nazidi kutoka kwenye kusudi, lakini Mungu atusaidie. Kuna mahali hatima yako ilishashikiliwa, hata kama we haujahusika kwa 100% kufungua huo mlango, lakini kuna watu walifungua mlango kwa ajili yako. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo chochote ambacho kinaingia kwenye Maisha yako kama ni cha kimungu au cha kishetani, cha kiuadui, umeruhusu mwenyewe. Umeruhusu, kuna mlango uliofungua. Kwa hiyo hakikisha unapambana kabisa. Biblia kwenye Wakorinto wa pili inatuambia shetani asije akapata kutushinda. Kwa nini? Kwa sababu hatukosi kuzijua fikra zake. Hasa neno la Mungu kwenye Yakobo 4:7 inasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpingeni shetani. Haijalishi ni changamoto za aina gani unakutana nazo kwenye maisha yako, mpinge shetani. Haijalishi ni shida gani unakutana nazo kwenye ndoa yako, mpinge shetani. Haijalishi biashara yako haiendi sawa, mpinge shetani. Haijalishi kitu gani kimeharibika kwenye mambo yako, mpinge shetani. Na hakikisha kabla haujampinga shetani unamtii Mungu. Kumtii Mungu ni kusikiliza. Yaani unajua maana ya kutii? Kutii ni kuagree, yani kukubaliana na hiyo mamlaka, kukubaliana kwa kila kitu. Huo ndo utii. Kwa hiyo kumtii Mungu maana yake ni kukubaliana na mamlaka ya kimungu. Kwa hiyo ukishakubaliana na ukatengeneza makubaliano na mamlaka ya kimungu, kinachofuata mpinge shetani. Na hiki kitu kitakuwa rahisi kabisa kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekamilisha kwa ushindi kabisa siku nyingine. Na leo ni siku ya 6. Bwana ameendelea kuwa mwema. Naendelea kuachilia mafundisho haya yaendelee kukujenga na kukuimarisha na kukusaidia kabisa. Wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameendelea kukutana na vita walipoingia kwenye ratiba hii ya mfungo, ninazidi kuwaombea madhabahuni, na neema ya Mungu iendelee kuwatunza na neema ya Mungu iendelee kukutunza na kukuhifadhi salama. Kama ni kwenye kazi, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iendelee kukuhifadhi. Kama ni kwenye ndoa, kwa jina la Yesu ninaomba amani ya Mungu ikuhifadhi salama. Kama ni kazini, mahali popote kwenye biashara, kwa jina la Yesu amani ya Mungu ikuhifadhi salama. Mahali popote ambapo adui ameinuka, amani ya Mungu ikuhifadhi salama. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tumeanza salama na tutakamilisha salama. Haya ni maarifa ya kimungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Kesho tunaendelea na ratiba yetu ya siku ya 7. Mungu ni mwaminifu, ataendelea kutupa ushindi na tutazidi kuona mkono wake katika kila hatua, kila dakika, kila wakati, kila sekunde. Mungu anabaki kuwa mwaminifu kwenye maisha yetu. Endelea kutunzwa na Bwana Yesu. Shalom.
E Bwana,